Nikiangalia mwanamume ameshaondoka, mimi mwenyewe sina uwezo jinsi ya kufanya. Mwanangu ni mtu wa kulala, ni mtu wa kuumwa. Mara nyingi sana mwanangu ni mtu wa kulialia, kiasi kwamba siwezi kufanya kitu chochote kumsaidia mtoto wangu. Ikabidi niwapelekee tatizo la familia ambaye ni mjomba wetu. Nikampigia mjomba, nikamwambia mjomba, kuna changamoto hizi nimezipata hospitali kuhusiana na mtoto wangu. Mjomba, sasa sijui mnanisaidiaje, na mtoto anatakiwa aende kwa mazoezi kwa wakati na inatakiwa nauli ya kwenda kwenye mazoezi, na pia mtoto anatakiwa apate lishe, matunda, maziwa. Na mimi mazingira yangu sasa siwezi kumsaidia mtoto wangu kwa sababu mtoto ni wa kulala tu, pia mtoto wangu ni wa kulia tu, masaa mengi anatumia kulia. Mjomba wangu akaniambia sawa, nitaifikisha kwa familia, lakini sikupata majibu yoyote. Nikaendelea kuishi mwenyewe pasipokuwa na msaada wa familia mtu yoyote, na hata familia baadhi nikiwapigia simu kuambia labda watakuwa mazoezi na kuna tatizo lolote la mtoto, mtoto anakujibisha chochote. Mpaka mara mwisho dadangu akanijibu, mimi sijakutuma uzae mtoto mlemavu. Kwa hiyo maisha ninayopitia ni changamoto kubwa. Sasa hivi naishi tu, yaani sijui kesho yangu wala sijui hatima ya maisha yangu. Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 2, ana dalili ya kukaa na ameishiwa nguvu kabisa, kwa sababu hata lishe nayo hapati kwa apate lishe kutokana na hali yangu ya maisha. Wewe amekonda, ametoka mapele mwili mzima, sasa hivi ana miezi 2. Ikawa lazima niwe omba omba nimsaidie mtoto wangu apate hata dawa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu mtaani kuomba omba, lakini kama unavyojua tu changamoto za mtaani, unaweza kukutana na mtu unamwambia shida yako, anaweza kukuangalia hata akakupita. Kwa ni changamoto nyingi ambazo nakutana nazo mpaka sasa. Napitia magumu mengi sana na sijui hatima yake.
Siku chache zilizopita Global Jamii tuliweza kutoa kipindi kuhusiana na mama ambaye alitelekezwa na mume wake kwa kile ambacho kinadaiwa kujifungua mtoto ambaye ana matatizo ya utindio wa ubongo. Baada ya kurusha tu kipindi hicho, na sisi kama Global Jamii Team faraja yetu kubwa ni kuona kwamba tunapotoa kipindi basi watu wanajitokeza, wanaweza kusaidia. Na hivyo ndivyo ambavyo imejitokeza kwa mama huyu Zuhura Shabani. Meridian Bet wameweza kuona kipindi hicho na kuweza kumsaidia mtaji wa biashara ili aweze kuendesha maisha yake yeye na mtoto ambaye ana changamoto hiyo ya utindio wa ubongo, kwa sababu mume amemtelekeza, amemwacha akiwa hana shughuli yoyote ile ya kufanya. Sasa kwa undani zaidi wa tukio hili na namna ambavyo Meridian Bet wameweza kumkabidhi kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, ungana nasi. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga.
Na katika namna hii tulipokuwa tunasikiliza kipindi cha jamii kutoka kwenye Global Publishers, tuliweza kusikia kipindi cha huyu mama yetu au dada yetu ambaye ni mama wa Ikram, na tukawa tumeguswa na tukaona kwamba tulichukua liwe moja kati ya ajenda zetu, tulifanya kwa uzuri na tuweze kugusa pale ambako yeye alisema kwamba anaweza kupata mtaji kidogo wa kusogea mbele, lakini pia apate na chakula cha kuendea. Na tukasema kwamba kwa namna hii tukawa tumeshiriki kutekeleza ile jambo letu ambalo ni muhimu kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini pia tutakuwa tumemgusa yeye kuweza kuendelea na maisha na kufanikisha yaliyo malengo yake. Na leo tumekuja na kiasi kidogo, sio kikubwa sana, lakini nafikiri kiasi cha shilingi 600,000 ambacho tunaweza kufikia pale ambako yeye alisema, lakini tumeenda kidogo mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba with immediate effect anaanza ile kitu ambacho anafikiri, asije akakaa chini tena akisubiri kwamba labda kuna kitu kingine kinatokea. Wakati hicho kingine kikitokea, kitaenda kuendeleza pale ambako sisi tulikuwa tumeshaanza. Na sisi kama Meridian Bet, niko na bosi wangu hapa anaitwa Mr. Cody Bowman, mimi naitwa Amani Maeda, niko na ndugu yetu pia anaitwa Seif Simba. Tunawakilisha ile kampuni ya Meridian Bet ambayo ni mahususi katika michezo ya kubahatisha.
Na jambo hili tunalifanya na tunaamini kwamba kwa namna hii tunavyoenda, Mungu atamsaidia huyu mama na mtoto pia atapata huduma inayostahiki.
Thank you for the opportunity to allow MERIDIAN BET to give back to the community. It is important for us to look at the needs on the floor, on the ground, and it is an honor for us to contribute today. And thank you for the opportunity from the publishing house as well. And we appreciate this.
Dadangu simama. Dadangu simama. Simama kwanza. Simama. Simama. Pole sana. Hichi kidogo. Mungu atakusaidia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mchango wa MERIDIAN BET, kwa mchango ambao umenipatia. Mwenyezi Mungu aongezee. Nashukuru sana jamani. Asanteni sana. Sina mengi zaidi ya kusema kwamba nashukuru sana kwa wafanyakazi wote, dada Grace, dada Anna na wafanyakazi wote wa Global TV kwa mchango wenu mkubwa kunikutanisha na kampuni ya MERIDIAN BET. Niwashukuru sana kwa kuguswa na hili tatizo langu. Tatizo la mtoto wangu ana mtindio wa ubongo, na kama ambavyo mmesikia kwamba babake pia aliamua kumtelekeza na kuniacha mwenyewe. Hivyo hizo ndio changamoto ninazozipitia, ila nashukuru sana kwa msaada. Mimi niwapongeze sana wafanyakazi wetu wa Global TV kwa matangazo yenu, kwa kuwafikia wadau ambao wameweza kuniletea mchango wao hapa. Hivyo nashukuru sana kwa maana nitamtendea kazi mchango huo kwa kufanya hata biashara ambayo itaniweza kuniwezesha kuendelea kumsaidia mtoto wangu.
Meridian tumekuwa tukifanya wote kazi pamoja kwa muda sasa, na pia nimekuwa nikiona misaada ambayo mmekuwa mkiitoa kwa jamii. Kwa hiyo nyie naamini kwamba ni watu ambao mmekuwa mkisaidia jamii. Kila ambacho mnachokipata mnarudisha kwa jamii. Na hichi ambacho mmekuja kukifanya hapa kwetu pia kimeendelea kutupa faraja, lakini na sisi tunaona kabisa kwamba mmefanya kitu sahihi. Kama mlikuwa mnaweza kufanya kwa wengine kule, kwa nini msifanye kwa huyu mama kwa kupitia kipindi ambacho tunakirusha sisi kama partners wenu? Kwa hiyo nilivyopata hizo taarifa, kwa kweli nilifarijika na nikasema kwamba hawa ni watu sahihi, kwa sababu tumeona wako mstari wa mbele katika kusaidia jamii. Kwa hiyo na sisi tunafanya sana hizi shughuli za kusaidia jamii, na lengo letu sisi kama chombo cha habari huwa ni kuchukua matatizo ya watu ambayo yanakuwa hayajulikani, yapo mengi tu katika jamii, alafu na kuyaleta mbele, ya maana kwamba kuyaleta in the limelight ili watu kama nyie wadau muweze kuyaona na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunashukuru kuona kabisa kwamba kitendo ambacho tulichokifanya au coverage tuliyoifanya imepata huo mwitikio, wamejitokeza watu kama nyie Meridian, mmewasaidia, na naamini na wengine nao pia watatokea kuwasaidia. Kwa hiyo tukiweza kufanya hivi kama jamii au kama Watanzania wote kwa pamoja, naamini wenye matatizo sio wengi kama ambao wale ambao hawana matatizo. Naamini tunaweza tukapunguza sana changamoto zao. Kwa hiyo huu ni mfano unatakiwa kuigwa na makampuni mengine. Kwa hiyo niwapongezeni sana MERIDIAN BET na niwatakie mafanikio katika shughuli zenu, na Mungu atawalipa kwa kicho ambacho mmekifanya kwa huyo mama na mtoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.